Habari gani mwana sports, Voice of Siraji ndo sauti ambayo unaisikia kwenye device yako, na nataka tuzungumze kuhusiana na michezo ya klabu ya Yanga ambayo imekuwa gumzo kidogo, na ni moja ya mechi ambazo klabu ya Yanga imejipatia ushindi wa kuanzia goli 5. Sasa niko na listi hapa za michezo ambazo Yanga imeshinda kwa magoli kuanzia 5. Moja ya kitu ambacho kimekuwa kimeongelewa zaidi, utakumbuka katika mitandao ya kijamii, hususan ni baada ya game ya jana dhidi ya Ihefu kushinda kwa goli 5-0, goli ambalo goli la 5 likihitimishwa na Max Nzengeli katika dakika kama 85 hivi. Sasa klabu ya soka ya Yanga imekuwa timu ya kwanza nchini Tanzania kushinda magoli 5 katika kila mashindano aliyoshiriki ndani ya msimu mmoja. Sasa baada ya kuifunga bao 5 klabu ya soka ya Ihefu hapo jana katika dimba la Chamazi na kulipa kisasi, ambapo unakumbuka mzunguko wa kwanza Ihefu iliifunga klabu ya Yanga magoli 2-1, na ndio klabu pekee ambayo mpaka sasa hivi katika msimu huu imefunga Yanga. Sasa Yanga imefikisha timu 8 ambazo imezifunga mabao 5 msimu huu, wakiwemo watani zao Simba Sports Club. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi anatajwa kuwa ndiye kocha katili zaidi kuwahi kutokea kwenye klabu ya Yanga, na amethibitisha hilo kwa vitendo, kwani timu yake hata kama ikifunga mabao mengi hapaki basi kulinda ushindi, badala yake anaongeza nguvu zaidi kusaka mabao mengine mpaka kipenga cha mwisho, kwa maana mpaka dakika 90 zitimie. Lakini timu ambazo zimeshakula chuma 5 mpaka sasa kutoka kwa wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani ni hizi hapa ambazo nakutajia. Kuna game ya Yanga dhidi ya KMC, Yanga alishinda 5. Yanga dhidi ya JKT Tanzania alishinda 5 NBC Premier League. Yanga dhidi ya Asas CAF alishinda 5. Yanga dhidi ya klabu ya Simba alishinda 5 NBC Premier League. Yanga na Jamhuri Mapinduzi Cup alishinda 5. Yanga na Housing kwa maana ya Azam Sports Federation Cup alishinda 5. Yanga na Polisi Tanzania alishinda 5 kombe la shirikisho. Yanga dhidi ya Ihefu siku ya jana NBC Premier League alishinda goli 5. Sasa iko hivi, Tanzania hakuna timu yenye uwezo wa kupishana na Yanga kwa sasa kiukweli, katika takwimu za haraka haraka tukitoa ushabiki na vitu kama hivyo. Na timu zote zilizoleta kiburi na kukosa heshima msimu huu zimepigwa kama ngoma. Na yani kwa maana ya timu ambazo zilikuwa zinataka kupishana, yani Yanga imeenda na nyewe wanakuja. Ndio kama hivi zimekutana goli kama 5-5 hivi, kwa sababu hawakutaka kuiheshimu Yanga kwa angalau kupunguza idadi ya magoli. Lakini kuna timu zingine ambazo zilileta kiburi ziliadhibiwa pia baadhi yao. Yaani zileta kiburi hiyo ukazakaza, lakini mwisho wa siku waliadhibiwa. Utakumbuka game ya Yanga na Belouizdad CAF goli 4, Yanga na Medeama 3, Yanga na Azam 2-0 Ngao ya Jamii, Yanga na Azam NBC Premier League 3-2, Yanga na Singida 2-0, Yanga na Mtibwa 4-1 NBC, Yanga na KMC 3-0. Utakumbuka hii imepigwa uwanja wa Jamhuri, kitu kama hiko. Yanga na Geita Gold msimu ulioisha alikula 3-0. Amini round ya kwanza alikula 3-0. Sasa mpaka sasa hakuna timu iliyomzidi Yanga kwa umiliki wa mpira katika timu zote ambazo Yanga ameshacheza nao Tanzania. Sasa nini maana yake? Ni kwamba timu zilizokubali kuwa watumwa, kuwa hazina uwezo wa kupishana na Yanga, zikapaki basi kwa maana ya watu 10 nyuma ya mpira, ndizo ambazo zimepata kipigo kidogo. Utakumbuka timu ambazo kidogo zilijaribu kujilinda, alikuwa Namungo ambaye alifungwa 1-0 katika raundi ya kwanza, Mashujaa akafungwa 2-1, Dodoma Jiji kala 1-0, Kagera Sugar 0-0. Utakumbuka game ilipigwa kule Kaitaba. Sasa unajaribu kutizama, unaona kuna klabu ambazo zilijaribu kuiheshimu klabu ya Yanga kutokana na performance ambayo wako nayo sasa hivi, lakini pia unazungumza klabu ambayo zilitaka kupishana na Yanga kwa maana njoo na mimi nikufuate. Na ukitizama katika safu za ushambuliaji wa Yanga, watu wanaongoza kwa magoli Aziz Ki na magoli 12, Pacome na magoli 8, Max Nzengeli na magoli 9, Mudathir Yahya na magoli 8. Sasa unajaribu kutizama hapo uone namna gani ambavyo wachezaji wa klabu ya Yanga katika safu ile ya juu kuanzia kiungo mshambuliaji mpaka pale juu wana umakini mkubwa sana katika kuhakikisha mpira umeingia nyavuni. Nini mtizamo wako wewe kama shabiki wa mpira wa Tanzania? Voice of Siraji, picha amekupa Tony Graphics.